Tusalie mahakamani ambapo kulikuwa na mtikiso tofauti. Matumaini ya chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kwamba mgomo wake wa kitaifa wa kususia shughuli za mahakama ungekwamisha kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa shughuli za mahakama yalifubaa. Haya yanajiri baada ya kesi kuendelea kusikizwa katika mahakama mbalimbali na mawakili wakisalia mahakamani. Je, mgomo huo ulifeli? Grace Ng'ang'a anaangazia zaidi.
Mgomo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu wa kususia shughuli za mahakama uliotishiwa na chama cha wanasheria nchini LSK siku ya Jumatano kupinga kile kinachokitaja kuwa utamaduni unaokuwa ukosefu wa uwajibikaji ndani ya idara ya mahakama ulionekana kufeli, huku usikilizwaji wa kesi ukiendelea katika mahakama mbalimbali licha ya wito wa chama hicho kwa mawakili kutofika mahakamani.
It was just to appear for purposes of extending those orders, because failure to appear, then those orders would lapse to the detriment of your clients.
Hata hivyo, hali ilibadilika baadaye wakati viongozi wa LSK walipofika katika mahakama ya Milimani na kusitisha shughuli za mahakama.
I have a memo from the Chief Justice that the court should operate normally.
Awali, rais wa LSK Charles Kanjama alisema kuwa mgomo huo ulitatizwa na baadhi ya majaji ambao walidai walilazimisha mawakili kuendelea na kesi licha ya notisi ya kususia shughuli za mahakama.
Some judges, some judicial officers have declined to comply with the notice that was issued to the judiciary.
As lawyers, as Kenyans, we are tired of a corrupt judiciary.
Baadhi ya mawakili walioandamana na Kanjama walisema juhudi zao za kushirikiana na Jaji Mkuu Martha Koome kutafuta suluhu kwa masuala hayo hazikuzua matunda.
This will not have come today if the Chief Justice gave a listening ear to what we requested of her.
Hata hivyo, Kanjama alisema ususiaji wa kesho utawalenga maafisa 9 wa mahakama waliotajwa mapema wiki hii.
It is going to be a total court boycott. We are asking every lawyer not to appear in any court that is subject to the targeted court boycott, and that includes the Supreme Court.
If courts have become masters unto themselves, that they can stop court order, they can use court orders to stop the investigations, then how can we trust in our courts?
Kuna venye wewe kama judge ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenyewe uko na kesi.
Licha ya matokeo mseto ya mgomo wa Jumatano, chama cha wanasheria nchini Kenya kinasema kususia shughuli za mahakama kitaifa ilikuwa hatua ya kwanza tu katika kampeni yake ya kushinikiza uwajibikaji ndani ya idara ya mahakama. Grace Ng'ang'a, KTN.
Kanisa la Anglikana nchini SK limelaani utamaduni unaokuwa